Ya habari zenu, mambo vipi? Mko salama? Mi nina kitu kidogo tu ambacho na ningependa kukizungumzia ambacho kinahusiana na mahusiano pia. Kinahusiana na mahusiano. Kupokea zawadi sio vibaya. Kupokea zawadi kutoka kwa mtu yeyote sio vibaya. Lakini inategemea nia ya huyo mtu. Sijui kama unanielewa. Inategemea nia ya huyo mtu. Anatarajia nini baada ya kukuzawadi wewe? Wengine wanasema kukuziwidi. Anatarajia nini baada ya kukuziwidi wewe? Unaona? Kwa mfano una mpenzi mnayependana. Huwa sio sahihi kupokea zawadi kutoka kwa watu wengine. Kwa watu wengine. Sio sahihi kupokea zawadi kutoka kwa watu wengine. Manake kupokea zawadi inategemea pengine kama ni siku ya sherehe ya kuzaliwa, ni sawa upokee zawadi. Lakini kama sio siku kama hiyo, basi itakuwa sio sahihi kupokea zawadi mara kwa mara, kwa sababu italeta mazoea, na mazoea yale ambayo yataingia kati yako wewe na yule mtu anayekupa zawadi ndio yataleta hofu kubwa mbeleni, kwa sababu yanaweza kuharibu mahusiano yako. Hebu chukulia una mpenzi, halafu kuna mtu mwingine pale kando, unajua kabisa anakuhitaji wewe, na wewe unampa fursa, unampa nafasi ya kukuzawadi wewe mara kwa mara. Wewe unafurahia zawadi, lakini huwezi kupokea zawadi ukiwa na sura ya mawe. Huwezi kuipokea zawadi ukiwa na sura ya mbuzi. Huwezi kuipokea zawadi ukiwa umekasirika. Na mtajua nyinyi pale ambapo mtapeana hiyo zawadi itakuwa ni wapi. Kwa hiyo unapopokea zawadi kwa mara ya kwanza, lazima wewe utakuwa na ile, maskini nimemisi, ngoja nimtumie. Unajua hii tena inaenda sana kwa wanawake. Wanawake ndio watu ambao wanapokea sana. Mtanisamehe sana. Wanawake ndio watu ambao wanapokea sana. Unapopokea zawadi itakuletea wewe mazoea na huyo mtu ambaye amekupatia. Halafu mwisho wa siku yeye pia kuna vitu atavihitaji kutoka kwako, na wewe umezoea kwamba huwezi kataa mwito wake. Itakuwaje? Itakuwaje? Na jambo lingine ni kwamba iwapo bibi yako ama mke wako ama mpenzi wako ataelewa, atakuja kufahamu hiyo story kwamba huwa mnapokezana zawadi, unapokea zawadi kutoka kwa mtu fulani, hata awe tajiri kiasi gani, yeye atajua tu, atajiuliza ni nini ambacho, kwa nini hakuweza kuniambia kwamba mimi kwamba anahitaji hicho kitu, amemwambia mtu mwingine. Na kama ni maskini pia atasikia ile labda sina uwezo, anajua tayari sina uwezo, ndio maana anaenda kwa hao. Kwa hiyo kitu kama hicho kinaweza kuharibu mahusiano yako. Ni vizuri kuongea na kuelewana. Wanadamu ni kuhusiana tu, tunaambiana ukweli. Na hata mtu yeyote ambaye ataiona video hii, ni vizuri pia kama unaweza kutoa maoni yako. Kama kuna kitu kama hicho ambacho kilipata kukutokea, unaweza kuongea. Itakuwa inasaidia, huwezi jua itakuwa inasaidia nani. Inaweza kusaidia watu wengi sana. Kwa hiyo usipokee zawadi ovyo ovyo zisizo na msingi. Kila mtu ana uhitaji, kila mtu anataka vitu vizuri, kila mtu anataka hayo magari. Na unaweza kuwa kwenye gari zuri sana la kifahari, lakini ukatamani zile peremende anazokupatia yule muuza kachiri. Ni sawa sawa, kwa sababu wanadamu tumeumbwa pia kutamani. Unakaa muda alafu unakumbuka, una recall. Unakumbuka, lakini zile peremende zilikuwa tamu. Alafu baadaye uko na namba yake pale.
Unamtext hi, anajibu vipi, mbona sijakuona kwa muda? Ah, basi ilikuwa niko na zako mimi, niko na zako bado. Sasa yale mazoea yanakuja kiasi cha kwamba wale watu wakiwa wawili watatu, huyu mwanamke ama huyu mwanamume atakuwa anatangatanga. Je, mpenzi wako ataridhika na hiyo hali? Mpenzi wako ataridhika na hiyo hali? Yashanifika mimi mwenzenu, nikalipoteza jiko kwa sababu ya vitu kama hivi. Na sisemi kwa kufurahia, na sisemi kwa kuwa naongea tu, yashanifika. Kwa hiyo hemu tuongee, tuongee.